Nani tena? Nakuja. Oh, Madam Sofia. Karibu.
Asante.
Karibu bwana.
Asante.
Ha? Vipi?
Safi.
Za masomo.
I'm sorry.
He, nipangilie tuone huko.
Hapa ndo nimetoka chuo, kuna homework tumeachiwa.
Na homework mmeachiwa?
Ya group ndo maana nimekuja tu discuss.
Basi hamna shida, ndio umefika muda mwenyewe huu. Mimi mwenyewe nimejichokea zangu nipumzike na angalia zangu TV. Kwa ndo muda sahihi huu.
Yeah.
Vipi Madam Lucy alifika?
Madam Lucy ndio alikuwepo. Lakini aliwahi kutoka, ameniambia anakuja sio muda.
Anakuja sio muda. Basi sawa, maana kuna issue tuliongea naye itabidi tuifanye ile issue. Kwa sababu umekuja kwamba tudiscuss, basi hamna shida.
Anakuja.
Sasa hii Madam Sofia, kama nilivyokuambia, hapa itabidi tuifanye tukiwa wote, ila mchana mida saa 6 ndio muda utakuwa mzuri wa kudiscuss kazi. Na tukiendea haraka haitakuwa nzuri. Kwa hapo nahisi kesho. Sofia, mbona kama ulikuwa unaniangalia hivi?
Hamna, hata niko sikuangalia.
Una uhakika?
Ndio, si ndio angalia unapoelekeza.
Basi sawa.
Sawa. Kesho. Mimi acha niende bana.
Kesho nakuja.
Bye bana, sisi tutadiscuss kesho.
Kweli?
Ndio.
Kwa hata juisi ya uji?
Hamna, asante.
Basi ukishatoka kule tupata hata muda wa kuongea kwa muda mrefu, kama leo umekuja na unaondoka sasa hivi kweli jamani?
Bana, mimi naenda.
Hata juisi ya uji?
Bye bana.
Maisha yenyewe haya, naishi kiungoungo, Mungu anatubless tu. Sema asante Mungu. Umetoka wapi?
Nimetoka kujisomea kwa rafiki yangu, tulipewa homework.
Mimi nafunga mlango hapa nyumbani. Wewe unakuja sasa hivi. Hebu ngoja hapo hapo. Hivi unaweza kuniambia umetoka wapi sasa hivi?
Nimetoka kujisomea kwa rafiki yangu, tulikuwa tumeachia homework.
Sawa, najua unasoma ndio. Kusoma?
Ndio.
Najua dada yangu napenda sana kusoma. Na kusoma ndio msingi wenyewe katika maisha yetu. Lakini mbona dada yangu umebadilika?
Hamna, tulikuwa na kazi tumeachiwa.
Haupiki saizi kwa wakati. Hata mavazi yangu sometimes kakako ni free. Yaani kuna majukumu ambayo utakiwa wewe binti hapa kama dada yangu, kama familia yangu, utakiwa uyafanye hapa nyumbani. Lakini uyafanyi saizi, umebadilika sana.
Kaka, muda bado upo, mimi nitazifanya hizo kazi zote.
Sasa sikia, mwenyewe sitaki nione mambo mengi hapa. Na kazi naweza kuzifanya huko. Kwa hiyo humu ndani kuna kila kitu. Utapika, kuna nguo zangu lakini zilibaki, kwa hiyo utanifulia na kuna socks zipo chini ya kabati pale. Kwa hiyo mimi ngoja niwahi kazini afu nitakuja kwa ajili ya kula chakula.
Sawa.
Mchana mwema.
Sawa.
Tina. Sasa ndio nini sasa kuja na watoto sasa?
Mimi si nilikuambia nashindaga na watoto wa bosi wangu. Au umesahau?
Sasa mimi nilijua lini? Na umeniambia saa ngapi?
Nilikuambia sema tu wewe umesahau Baraka.
Yaani umenitoa kwenye mudi kabisa yani.
Mimi mwenyewe sikutegemea kipenzi.
Mimi nimeandaa mazingira kabisa. Ukija my wife nini, tukachili ghetto, enjoy. Sasa ndo nini sasa? Wewe umenitoa kwenye mudi kabisa, ni umeniboa.
Sasa sikiliza. Jumapili mimi najua bosi wangu ataenda kanisani na mtoto. Huo muda ndo muda mzuri sasa mimi nitakuja.
Una uhakika?
Ndio na uhakika.
Basi kama ni Jumapili saa ngapi?
Saa 5.
Saa 5. Una uhakika kweli?
Ndio.
Itabidi tuagane. Ila usisahau kuja.
Ni uhakika kipenzi.
Vipi mshikaji?
Inakuwaje mwaki?
Kama kaa.
Wewe ulipumzika yani.
Mwanangu, jua kali hili.
Hoja nyinyi vijana ambao mko single na nyinyi mnajiachia sana.
Ah, sio unaelewa?
Sasa sema bro, mimi sina mambo mengi.
Ndio.
Mimi kama tulivyopanga ile biashara yetu ambayo tulikuwa tumeanzisha, ule mzigo nimeufuatilia, nimeupata.
Ndio. Umeupata.
Na nimeupata ule mzigo upo kamili kabisa.
Ah, vizuri, vizuri sana kijana.
Sasa ule mzigo naamini katika mada zetu ambazo tulikuwa tumezifanya pale, na ile research yetu, nadhani mchongo unaenda kutiki yani kiujumla.
Ah, vizuri, vizuri.
Sasa mimi tusiende mbali, ningeomba tu labda nikufikishie huu mzigo huu.
Okay.
Mzigo wenyewe huu hapa.
Ah, shukrani sana.
Sasa huo mzigo huo kaa nao kea sana.
Asante. Ah, wewe makini sana.
Alafu sasa brother, sema kuna jambo moja hivi nanichanganya sana kichwa.
Ndio. Ah, jambo gani tena hilo?
Pale nyumbani pale naishi na mdogo wangu pale.
Ndio.
Yule dadangu Sofia yule.
Ah, Sofia, mbona mwanetu?
Lakini brother, kianza kurudisha picha mazingira ya malezi ambayo tulikuwa tunaishi pale nyumbani na saizi picha nazo niletea yule mwanadada nyumbani pale. Brother, kwa kweli mimi naona kama picha pale nyumbani.
Kwa unavyomfuatilia kwamba labda huko shuleni kwamba akili imeyumba kidogo, labda anafeli masomo vipi?
Ah, hamna brother. Unajua mdogo wangu au dada yangu kwenye masomo, sikatai. Ah, ni kichwa.
Ni kichwa. Mimi mwenyewe naelewa.
Ehe. Sasa ila kuna shida moja inakuja kunichanganya.
Nini?
Unajua wanawake mimi siwaelewagi.
Ndio.
Zamani hapo dada yangu alikuwa ananipikia nyumbani, ananifulia nguo zangu hizi za kazi sometime, ananyosha nguo zangu.
Ndio.
Lakini dada yangu hafanyi hivyo saizi kabisa.
Ah, sema dada yako bwana, kuna dogo fulani namsikia msikia sana. Na muona anaharibu sana watoto wa watu, wanafunzi hasa. Naambia njoo nikufundishe kusoma.
Lakini dadangu unataka kuniambia
Yaani tayari wewe kaa naye vizuri, muulize atakwambia.
lakini brother,
Atakwambia.
sawa bro, tukiachana mada hiyo bro. Linda tena mahali narudia bro.
Ah, uhakika.
Sema hicho kitu hicho ndio kitafanya sisi baadaye kitujulie mwaki.
Tena familia. Uhakika.
Mimi nakubali sana bro. Sasa bro, mimi sipoteze muda.
Sana mwanangu.
Mimi ngoja nirudi kwa wana pale nikawapa habari kwamba watashangaa.
Ah, uhakika.
Sasa basi tukutana mida bro.
Sana mzee. Poa poa.
Ishara ishara.
Fresh.
Hapa Madam Lucy na Madam Sofia,
Ndio.
naona hii topic taisolve wakati mwingine. Kwa leo tunaishia hapa.
Sawa. Kwani weekend hii tumemaliza masomo, tutapendelea twende wapi?
Twende beach.
Itakuwa vizuri.
Beach Kidimbwi.
Bana.
Na unapopenda wewe.
Matema.
Kwani wewe tata?
Tungeenda Matema.
Kidimbwi bana.
Usibishane sana.
Sawa basi.
Itabidi twende Matema.
Ndio.
Nimekuwa tunywele tuzuri kama hivi, tukienda Matema kuogelea, tutatoa hizo nywele. Najua.
Ndio.
Ehe.
Itakuwa vizuri sana, tutaenda
Mmependa
Wewe Sofia.
kuenjoy.
Bwana.
Njoo huku.
Kaka, tunasoma.
Nani?
Kakake Sofia yumfahamu.
Hebu njoo.
Nenda kamsikilize tu daftari. Kaka yake ndo aliyemfuatia, alikuwa wawili tu.
Poa, mbona umechili pale alafu namuona boy kabisa pale, inakuwaje? Wewe boy ni nani huyo?
Ni mwanafunzi mwenzangu, tuko tuna discuss.
Sasa sikia. Nyumbani utakuwa kikorofishe nyumbani, yani ukapike diko diko nini, kwa mimi nikukuta nyumbani yani.
Kaka, bado hatujamaliza.
Yaani sikia, yani kama mimi sijafika nyumbani, wewe upo mgongoni kwangu. Taji nikale bwana.
Kaka.